Shame on you, Martin Wekesa. Martin Wekesa is a nurse from pande za Bungoma. Na Martin Wekesa mazee, saizi vile tunabonga ameshikwa na makarao. Makosa yake ni gani? Yaani unasikia Martin Wekesa amedefile msichana mdogo wa form 3 kwa hospitali. Unasikia huyu ni nurse. Sasa sikia vile story iko. Sasa msichana mdogo ametolewa chuo, ameletwa hospitali na wazazi. Mtoto ako na shida gani? Ako na kidonda inahitaji kudresiwa na bado ako na malaria. So ikakuwaje mtoto alale kwa hospitali? Sasa mazee, mtoto kulala kwa hospitali saa 6 usiku. Sasa hii story saa mimi nakupigia ni mokoro wake anabonga. Saa 6 usiku mtoto alikuwa anaambia mokoro wake ati alisikia tu amevutwa na huyo nurse, nurse akamtoa nguo na nurse akaingia in the act. Nurse mwenyewe alipatwa in the act na colleague wake. So cheki story already watu wawili washajua kwa hiyo hosi. Sasa huyu Martin na huyu mwingine mwenye alikuja akampata in the act. Sasa masaa ya asubuhi wakati mama ya huyu msichana anakuja kwa hospitali, usikii saa mazee anakuja anapata hawa wawili Martin na huyu mwingine, mazee walikuwa wanajaribu kucover up hiyo story by kuambia huyu msichana aende aoge. Unanipata hapo hivyo? Na hapo mazee ndio penye sasa mama ya huyu msichana anachangamka, anaita makarao. Makarao wakikuja inakuwa saa mazee ni kushika Martin, na saizi vile tunabonga anangoja saa kupelekwa kotini. Lakini sasa hebu nikuulize, unajua nimeona headline fulani ya Aden Duale. Aden Duale, hii headline unacheki hapa hivi, unaona vile inasema. So teenage unajua ni kutoka 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. So Duale anamaanisha teenage mothers wenye watapata kuzaa wakiwa 18 na 19, ama anamaanisha wote? Sababu kama ni hivyo basi, kwani Ministry of Health inataka early pregnancies zikuwe mingi? Sababu mimi ukiniuliza hii ni kama ni kuzi encourage, ama nyinyi mnachekiaje hii headline ati all teenage mothers watakuanga wanapata watoto for free? Na nikuulize, mbona si wamama wote? Like mbona our teenagers? Kama kunaweza patikana budget ya teenagers, na teenagers mimi natry tu kuassume Duale anamaanisha wenye wako 18 na 19, sababu kama anamaanisha kuanzia huko 13, hapa hivi Kenya ni illegal sisi kukuwa na teenage pregnancy, so inamaanisha kama hata kuna watu wanafaa kuwa wanazalishwa free ni all mothers. Ama nyinyi mlielewaje all teenage mothers?